Naomba mgeni rasmi na waziri wao washuhudie tukio hili.
Leo serikali ya Marekani kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID kwa kushirikiana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imezindua mpango mpya wenye lengo la kuimarisha mfumo ya soko na kilimo cha mazao bustani Zanzibar ili kukuza maendeleo ya kiuchumi. Mradi wa Feed the Future Tanzania Kilimo Tija visiwani Unguja na Pemba utaongeza fursa kiuchumi katika kilimo cha mazao ya bustani na kuwawezesha vijana. Mradi huo unafanya kazi na sekta za umma na binafsi, taasisi zinazolenga vijana na wanawake, serikali kuu za mitaa ili kuimarisha mifumo ya huduma za uzalishaji na soko la mazao ya bustani na kufungua fursa za kiuchumi kwa vijana.
Wizara ya Kilimo inaendelea kufanya matayarisho ya kwenda kufanya maonyesho ya siku ya kilimo Nane Nane. Kwa hiyo siku ya kilimo ile Nane Nane na mwaka huu itaenda kufanyika kwa utaratibu ule ule, lakini mheshimiwa, tunategemea kutakuwa na maboresho ya ziada. Maana yake ya mwaka jana yatakuwa ni tofauti kubwa na ya mwaka huu ambao tunatarajia kuyafanya. Wadau wameshaonyesha nia ya kutuunga mkono na tunachokitegemea tutaongeza washiriki, lakini vile vile tutaongeza fursa kwa wale wanaohitaji kupata mbinu na maarifa sahihi ya shughuli za uzalishaji na kuendana na kasi ya DrMwinyi na Mama Samia. Watakapofika wataweza kuhudumiwa na mabwana shamba wetu, na sasa hivi wanaendelea kufanya huduma katika maeneo ya maandalizi.
Katika hotuba yake, mratibu wa mpango wa Feed the Future kutoka USAID Tanzania Dr. Edward alisisitiza juu ya ukuaji wa mashirikiano katika serikali ya Marekani na Tanzania ambao unadhihirishwa na mafanikio ya sekta ya kilimo cha mazao ya bustani katika kuongeza upatikanaji wa vyakula vyenye lishe bora na kuinua uchumi wa Zanzibar.
Kwa wakulima, kutengeneza fursa za ajira zaidi ya 1,500, kuchochea uwekezaji kwenye sekta ya horticulture wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 12.
Kuendeleza sekta ya kilimo cha mboga mboga na matunda hapa Tanzania kwa ujumla. Shirika hili la USAID la Marekani limeonyesha dhamira ya kweli katika kuisaidia Zanzibar kukuza uchumi wake. Uzinduzi huu wa leo wa Kilimo Tija unaashiria dhamira hiyo pamoja na juhudi zetu za pamoja katika kufikia malengo endelevu. Ndugu wananchi, leo tumekusanyika hapa kwa pamoja kupongeza mafanikio yaliyopatikana katika sekta ndogo ya kilimo cha mboga mboga na matunda, huku tukiwa tunajenga misingi imara ya kukuza uchumi, kwani sekta hii ya mboga na matunda ni kichocheo cha uchumi na maendeleo. Katika mkusanyiko huu wapo washiriki kutoka jumuiya za wakulima, wasindikaji mazao, wauza pembejeo, wasafirishaji, wanunuzi wa mazao, maafisa wa serikali, asasi za kiraia na wawakilishi kutoka USAID ambao wote kwa pamoja wanatoa mchango mkubwa katika kunyanyua kilimo cha mboga mboga na matunda na uchumi wa nchi kwa ujumla. Uzinduzi wa mradi huu wa Kilimo Tija leo unaashiria umuhimu kwa safari yetu ya kuimarisha kilimo na masoko ya mboga na matunda katika kufikia dhamira ya maendeleo endelevu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, kupitia mradi huu wa Kilimo Tija, shirika la USAID limedhamiria kuwawezesha wakulima wetu waweze kufikia uchumi endelevu. Hivyo ninayo furaha kubwa kuwaarifu kuwa shirika la USAID litakabidhi jumla ya pikipiki 11 na vifaa vya kupimia afya ya udongo kwa maafisa ugani ambao wameonyesha juhudi kubwa katika kutekeleza majukumu kupitia wakulima wetu wadogo wadogo. Msaada huu pia utaongeza uwezo wa maafisa ugani wa Zanzibar kuwawezesha kupata taaluma na ujuzi mpya ambao utasaidia kuongeza tija katika kilimo na hatimaye kunyanyua maisha ya jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi, napata faraja kusema kuwa mradi huu wa Kilimo Tija Umetenga kiasi cha bilioni 2.3 za Tanzania kuunga mkono kilimo cha matunda na mboga katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/24. Fedha hizi zitakuwa ni kichocheo kwa uchumi wetu na zitafungua fursa mpya za kusaidia jamii yetu ya Zanzibar. Aidha, fedha hizi zitasaidia katika kuwekeza na kutoa suluhisho katika miundombinu ya masoko na kuwajengea uwezo. Haya yote yatasaidia katika kufikia maendeleo endelevu na kuwa na masoko imara ya kilimo cha mboga na matunda. Kadhalika, napenda kuwaarifu kuwa mradi wa Kilimo Tija haupo Zanzibar pekee, lakini mradi pia unatekelezwa katika mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa na Morogoro huko Tanzania bara. Malengo ya mradi huu ni kuongeza fursa za masoko ya kilimo cha mboga na matunda. Mkazo zaidi ni kuwasaidia vijana. Tunaamini kuwa vijana ndiyo chachu ya mabadiliko ya maendeleo, hivyo kuwawezesha vijana kuwekeza, tutaweza kuingia katika wigo mpya wa maendeleo na kukuza uchumi. Pamoja na hayo, mradi wa Kilimo Tija utawawezesha vijana kuwapatia mafunzo na kutoa fursa za kifedha kwa vijana ambao watajikita katika kilimo cha mboga na matunda. Pia itawawezesha vijana kupata maarifa, ujuzi na mitaji ambayo itawasaidia kuwa na miradi ya kiuchumi ambayo itakuwa na mchango katika uchumi wa nchi kwa ujumla. Ndugu wananchi, Kilimo Tija kinazingatia umuhimu wa kuwa ni kilimo endelevu chenye kuhifadhi mazingira, na kwa kuzingatia janga la mabadiliko ya tabia nchi duniani.
Asante sana.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.